Guys, mambo vipi? So kama kawaida leo kwenye hii video nitawaelekeza namna ya kusave color preset. Maanake yani zile color zako ulizotengeneza tuna save kwenye hard disk, kwenye flash, kwenye external yako, yani una save sehemu yoyote ambapo kama unataka kutumia au umeenda kuedit sehemu nyingine, labda una PC nyingine, unaweza kutumia zile color zako. Sasa unasevuje color? Najua kuna watu wengine wanafahamu, lakini kuna watu wengine wanataka kufahamu pia una save vipi. Sasa unafanya kitu kimoja. Kama unavyoona hii picha yetu ina color, alafu hii picha yetu haina color. Sasa hii color yetu tunataka tutumie baadaye kwenye picha zingine, kwa sababu hii color yetu tulivyoweka hapa unajikuta kwamba kuna picha zingine ukienda kuweka zinakubali vizuri kabisa, zinakuwa ziko vizuri. Sasa ili kusave hii color yetu, sasa ili kusave hii color unafanya kitu kimoja, wala usipate tabu sana. Sasa kuna kusave mara mbili, kuna kusave ambayo ilibaki kwenye camera raw, kuna kusave ambayo unaweza kuiweka desktop ili hata kama unaweza kucopy kwenye flash una copy. Unafanya kitu kimoja tu, unakuja hapa. Hapa tuna save ili ibaki, hata tunaweza tukahamishia kwenye flash. Unafanya kitu kimoja, unakuja hapa, una click hapa, una click hapa save. Kisha click hapa save, unaenda save tena. Labda unakuja picha, unakuja picha hapo, au labda desktop, utajua wewe, labda desktop hapo. Unaweza kuandika tu color picha, labda kaandika color picha, color picha, alafu ukaisave. Okay, sawa, tumesave color yetu, tumesave, lakini ngoja turudi back sasa. Tusha save color yetu, lakini sasa tunataka sasa tuiweke sasa. Kama tumepata picha nyingine tuidumbukize kwenye hiyo picha. Sasa nafanya kitu kimoja tena, unaenda hapo, alafu unakuja hapa, una click, alafu unaenda hapo uliposave picha yako na ni color yako, labda desktop, sawa, desktop unaikuta hii hapo, una click hapo. Unaweza click mara mbili haraka haraka, au una click tu hapa hivi, alafu unakuja open, unaweza click hivi mara mbili, unaiona kabisa color yako tayari imesharudi sehemu husika. Lakini pia unaweza kuisave ibaki hapa hapa kwenye camera raw. Unachotakiwa kufanya, unaenda tu hapa, unakuja hapa hapa, una click hapa, unaandika jina la ambalo unataka hiyo color itweje, jina lake hapa, alafu unasema okay. Ukishamaliza sasa, ngoja tutoe hii color. Ukishamaliza sasa, ukiclick hapa, kwa sababu mimi nilisha save, ukiclick hapa unaikuta color yako ni hii hapa, imeandika kabisa picha color, maana yake tayari. Lakini kuna zingine ambazo ziko hapa haziendani na hiyo picha, kwa hiyo wewe una save kwa mtindo huu. Lakini naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video utakuwa umejifunza kitu ambacho wewe ulikuwa hujui. Lakini kama wewe pia ni mfuatiliaji wa hii channel ya Director Wezo, basi umenafanya jambo la maana. Cha msingi tu, kama huja subscribe, fanya kusubscribe ili tuweze kupata update muda wote tunapo upload tutorial zetu, au sio? Nawapenda sana guys, tuendelee kuenjoy na tuendelee kujifunza zaidi ili tufahamu maujuzi mengi kutoka hapa hapa channel yetu ya Director Wezo. Kama nilivyosema, nitawafundisha kile ambacho mimi nakifahamu, ambacho sikifahamu siwezi kuwafundisha. Kwa hiyo tugawane riziki kidogo, kwa sababu ninavyowafundisha nyinyi pia mnaenda kufanya kazi, mnapata pesa. Kwa hiyo atakayejisikia kuchangia kwenye hii channel, kuchangia chochote, hakuna baya, anaweza akanicheki, namba yangu ipo kwenye bana hapa, akanipigia, bwana Director Wezo, bwana mimi naelewa sana kazi zako, hebu shika chochote, shika hata soda. Mambo yanakuwa hivyo bwana. Kwa hiyo nawapenda sana guys, tuendelee kuenjoy, tuendelee kujifunza mengi zaidi. Kama una swali unaweza kucomment hapo chini, mimi nitapita nayo. Asanteni sana guys, bye bye.